Kikali kikavu, alafu ana homa, moja kwa moja najiona kwenu korona, utakufa au utakufa pale utaishi. Yule mtu mmoja anayetembea katika neno, inapomjia kitu kama hiyo, anasema pamoja kwamba mimi niko kwenye taasisi ya utabibu, lakini ninasema wewe homa na kunyamazisha katika ulimwengu wa roho. Panado sio sehemu yangu, panado sio fungu langu. Unasikia neno linakujilia, unasikia neno linakujilia unapopita kwenye kushindwa, unapopita kwenye unaona kama dhambi inakuzingira, unasikia neno ndani yako. Sio kwamba sio lazima umekariri Biblia. Ukipenda unaweza ukakariri. Unasikia neno linakujilia kwa sababu unasikia neno linakujilia kwa sababu ni neno la Mungu, ya kwamba moyoni mwako nimeliweka neno lako nisikutende ile dhambi. Unasikia yani, unasikia ndani ya moyo. Haleluya! Ukasikia hivyo wakati unaposikia sauti za shetani zikikwambia iko wapi jeuri yako, na wewe umeokoka. Kama waliookoka wanapita katika kulala njaa kwa sababu sio mwache Mungu. Namjua mtu mmoja japo uwezekano changamoto hiyo, unapoangalia changamoto ya magonjwa, unapoangalia changamoto ya uchumi, lipo jawabu linalotoka kwa Mungu, lipo jawabu linalotoka kwa Mungu. Jawabu lako lipo mama, jawabu lako lipo mama, uliyepita kwenye kukosa mtoto, na kutamkia kwa jina la Yesu na mamlaka tuliyopewa, Mungu akupe kufurahia uokovu wako kwa jina la Yesu. Na kutamkia katika hiyo changamoto ukauone ukuu wa Mungu. Tatizo unalopitia sio kwa ajili ya mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Uione kesho yako. Usipokuogopa, ukiacha dhambi, ukiacha historia mbaya. Ni mengi tu tungeshirikishana, ila kwa sababu ya muda, ila kwa sababu hicho ndicho Mungu alichokuwa amekiandaa upate. Haleluya. Nakushukuru Baba wa mbinguni kwa sababu ya ujumbe huu uliwafikia miongoni mwao waliopokea neno lako. Ishivyo wewe Bwana uliyenituma, hakika wamepokea neno lako na wamempokea Mungu aliyekutuma wewe. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza, ninakuitia wewe Bwana, ninakusihi kwa kadiri ya wingi wa rehema zako, saidia mama yule, saidia yule binti, saidia kijana huyu kwenye changamoto yake anayopitia.